An-naqidhu as-sadis min nawaqidh al-Islam, ama kitanguo cha sita katika vitanguo vya Uislamu, faman istahzaa bi shay'in min dini ar-rasul sallallahu alayhi wasallam au thawabihi au iqabihi fa innahu yakfur. Yoyote mwenye kufanya istihza na chochote kile katika dini aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam au thawabu. Kwa mfano Mtume sallallahu akasema mwenye kufanya jambo fulani Allah atamlipa jambo fulani. Sema una wazimu, afanya alipu lolote, hataingia kilini. Yani ukiswali rakaa mbili tu utalipwa hivi. Afanye istihza na zile thawabu ambazo Mtume sallallahu amezitaja, au iqab. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza jambo fulani kisha akasema usipofanya hivi adhabu itakuwa ni kadhaa. Hebu tuambiwa eti adhabu yake ni kadhaa, hebu tutaka kuiona sisi hiyo adhabu. Au wengine waambiwa ma asfala min alka'bayn min alizari fa huwa fi an-nar, izar ikishuka chini ya majicho mawili mguuni motoni. Asema salala, nichome kwa ajili ya nguo tu sentimita 2. Hizo hizo sentimita 2 utaadhibiwa nazo. Haya maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, si maneno ya mtu yoyote tu. Kwa hivyo mwenye kufanya istihza na thawabu ama adhabu alizozitaja Mtume sallallahu alaihi wasallam au chochote kile katika dini, na watu hapa wachunge hivi siku hizi katika hizi wasail i'lam, WhatsApp, sijui Facebook, nini, Instagram na vinginevyo, watu sana hutumiana istihza katika mambo ya dini. Kwa mfano wakati wa udhiya watu walikuwa wakituma sana istihza kuhusu mambo ya vile vichinjo vya udhiya. Eti mtu yalituma picha mbuzi wampanda juu ya mti, wasema hatushuki mpaka Idi iishe, ama wampanda juu ya mabamba ya nyumba, eti mbuzi, alafu yachorwa maneno yasema kuwa mimi sishuki mpaka Idi iishe kwa sababu mtanchinja nyinyi. Sasa mtu aona kutuma hivi vitu ni jambo la kufurahishana, hajui kuwa kile kitendo alichokifanya ni kufur, waliyadhu billah, kwa sababu afanye istihza na shaira min sha'air alislam ambao ni udhiya. Na mengi na mengi watu hufanya istihza na maneno aliyozungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaona kuwa ni jambo la sahali sana. Kama kuna wale hufanya matamthilia kufanya istihza na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kuna mmoja, kuna klipu hizi hutumwa haswa hizi katika ma WhatsApp, eti mtu apanda kwenye gari taxi, yule dereva wa taxi akawasha nyimbo, akamwambia hal wujida al-aghani fi ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam was-sahaba? Qala la. Qala taffi, zima. Ilikuwa watu hawapigi nyimbo wakati wa Mtume sallam. Haya, akazima. Kawasha sigara, jifanya vuta sigara. Hal wujida sijara fi ahdi Rasulillah? Qala la. Qala taffi. Sigara ilikuwa wakati wa Mtume? Hakuna. Haya, zima. Sasa yule bwana eti akawa tafshani sana, akamwangalia yule mtu akamwambia hal wujida sayara fi ahdi Rasulillah, gari lilikuwepo wakati wa Mtume sana? Akamwambia la. Qala inzil wabhath anil jamal wal himar, kitu kama hiyo, nenda katafute punda ama ngamia upande. Sasa klipu kama hii wameact, watu wakitumia wafurahi, so cheka, ona raha, lakini pale iliyofanywa istihza nini? Hadha istihza bid-din. Ukiangalia huyo mfanya istihza na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, fanya maskhara na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, na watu waona ni sahali. Leo mtu akiweka ndevu aitwa nani? Wamhitaji huo? Mjasikia hilo jina? Jesus. Akhi Jesus Isa ibn Maryam alayhi salatu wasalam rasulun min rusulillah. Wewe umwita mtu ana ndevu Jesus, anta tastahzi bi nabii min anbiya illahi subhanahu wa ta'ala. Wafanye istihzaa na mtume katika mitume ya Allah alayhi salatu wassalam. Mtu yuona ni jambo dogo sana, wewe Jesus, yuona sahali sahali. Ya akhi, hii ni istihzaa na mtume katika mitume wa Allah. Wao wamuita Jesus, wala ukiambiwa lakini Jesus si ni Isa, wale Jesus si mwingine ni huyo huyo. Wao wamuita hivyo, lakini wengine wamuita Isa.
Kwa hivyo hizi istihza na ziko nyingi sana, ukitaja hazina mipaka. Watu wachunge sana ndimi zao. Wadalilu qawluhu ta'ala qul abillahi wa ayatihi wa rasulihi kuntum tastahzi'un la ta'tadhiru qad kafartum ba'da imanikum. Sallallahu alafia. Je, Allah subhanahu wa ta'ala na aya zake na mtume wake ndiyo mumfanyia istihzai? Msilete udhuru, mmekufuru baada ya kuwa waumini. Kwa hivyo anayefanya istihza na sunna za mtume sallallahu alaihi wasallam na dini aliyokuja nao mtume sallallahu alaihi wasallam, waliyadhu billah, aingia kwenye kufuru, aingia kwenye kufuru. Kwa hivyo mtu achunge kile anachokizungumza, achunge sana. Na hii imekithiri hasa katika asri hii. Na mtu akitumiwa message hivi ya kufanya istihza na dini, amuonye yule anayefanya hivyo, muonye, mwambie hii angalia ni istihza na dini, hii ni istihza na dini. Wala usicheke ukafurahia, fulani bwana ametuma hii clip yachekesha kweli kweli. Ile ni istihza na dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo mtu ajiepushe na achunge sana ulimi wake kutokamana na kufanya istihza. Na ili jambo likitokea, mtu anapoambiwa arudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kabla haujapita wakati. Wallahu almusta'an.